Huyu Ramadhan Soraga tayari ameingia katika ukumbi huu wetu leo. Na tukumbuke pia Nas Media TV ipo kwa ajili yako. Nas Media TV ipo hapa leo. Sherehe hii yetu leo.
Damu salama. Kwa hiyo wakati matangazo yanaendelea, wanachama wetu wa mmoja mmoja tutakuwa wanatoka pale nje kuweza kuchangia damu kwa ajili ya afya na maisha ya Watanzania wote. Tumeona tutoe taarifa hiyo hiyo. Bila kupoteza muda, naomba sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi nimkaribishe msoma risala aweze kuja mbele na kutusomea risala. Msoma risala, karibu sana. DJ, tuletee msoma risala.
Mtendaji, ndugu mwenyekiti wa WATANGA SACCOS, katibu mtendaji wa chama kikuu cha akiba na mikopo ZASCO, ndugu wageni waalikwa, nimesikia kuna vyama tofauti vimealikwa hapa leo, ndugu viongozi wenzangu katika SACCOS hii, ndugu wanachama, mabibi na mabwana, itikadi itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Waziri, mmepewa kazi moja ndogo sana. Wana hamu ya watu kusikia leo baba anatuambia nini kuhusiana na risala ambayo inatoka. Lakini kabla sijaifanya hiyo, na mimi nina ombi moja, nimkaribishe kiongozi mkuu wa SACCOS zote ambaye chama chetu kikuu kinaitwa ZASCO, tunaye hapa. Na la pili ningeomba na mimi nizungumze machache, alafu nitafanya kazi ambayo nimeagizwa. Nashukuru sana kwa fursa hii. Katibu mkuu, karibu.
Mkurugenzi wa vyama vya ushirika, maafisa ushirika, viongozi mbalimbali wa SACCOS mliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, ndugu wanachama wenzangu, wasalamu alaikum. Mimi kama nilivyotambulishwa, jina langu Abdullah bin Hassan, ni katibu mtendaji wa ZASCO. Nafikiri mnafahamu ni chama kikuu cha akiba na mikopo cha Zanzibar. Lakini leo mimi nitakuwa kama msimamizi wa mkutano huu mpaka baada ya mheshimiwa kuondoka. Nafikiri tutabakia nitakuwa msimamizi mpaka mkutano tumalize. Lengo letu ni kwamba mkutano huu uende kwa taratibu zile za ushirika. Wanachama leo wapewe fursa wazungumze, waseme walionayo, wasibuguziwe wala wasikatishwe muda wa kuzungumza. Lengo na madhumuni, tunataka kuona watu wanatoa madukuduku yao walionayo katika nafsi, lakini yawe madukuduku yale ambayo yatakayejenga ushirika wetu, sio yatakayobomoa ushirika wetu.
Sio tu kuwa ni ushahidi wa kuwa mnazifuata sheria na kanuni zinazoongoza vyama vya ushirika, bali pia ni ithibati ya kuimarisha demokrasia katika ushirika wenu huu.
Baada
Naomba niwakumbushe kuwa lengo kuu la vyama vya ushirika ni kuimarisha maslahi yenu ya kiuchumi na kijamii, na kwamba vyama hivi ni taasisi muhimu na zinahitaji imani thabiti ya wanachama, viongozi wenye maadili mema na usimamizi imara ili kufikia malengo ya kuwezesha kubadili hali za maisha yetu kiuchumi na kijamii. Ni muhimu mkajadili ajenda zilizopangwa kwa uwazi na uhuru, na kila mmoja awe na fursa ya kutoa maoni na hisia zake. Ni muhimu kudai taarifa zote zenye maslahi kwa wanachama, kupokea na kuidhinisha mipango na bajeti itakayowasilishwa ili muweze kutoa ridhaa zenu. Niwakumbushe kuwa vyama hivi vinaongozwa kwa mujibu wa sheria na kanuni pamoja na sheria yenu ndogo ambayo inakupeni mamlaka ya kufanya haya mliyoandaa kwa utaratibu bila ya kuzozana, kwani migogoro isiyo na msingi haileti tija kwa ustawi wa chama chenu. Aidha, nimevutiwa na kauli mbiu yenu Na ujumbe wa mkutano huu wa mwaka 2022 inayosema furahia maisha na pia weka akiba, timiza malengo yako. Kauli hii inajenga hamasa na upendo miongoni mwa wanachama na viongozi. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kupitia wizara ambayo inasimamia ya Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, imeweka utaratibu wa kuvisajili na kuvipatia taaluma vyama vya ushirika ili iweze kuwahudumia kwa pamoja. Naamini kuwa unafahamu fursa za uwezeshaji zinazotolewa na wizara yangu. Ni vyema nanyi mkapata fursa hizo kwa utaratibu maalum uliowekwa, na nawakaribisha sana. Ndugu wanaSACCOS, nitoe rai kuwa muendelee kutumia fursa zilizopo serikalini na mazingira wezeshi ya kiuchumi na jamii yaliyopo ili kuimarisha huduma na bidhaa za SACCOS yenu. Ni muhimu sana kwa viongozi na wanachama wote kushirikiana katika kuandaa mipango ya SACCOS yenu. Pia tufuatilie utekelezaji wa mipango hiyo kwa umakini mkubwa. Sambamba na hilo, kuchunguza changamoto zinazojichomoza na kuchukua hatua kukabiliana nazo ili kuzigeuza na kuzifanya kuwa fursa ambazo zitafungua milango zaidi ya maendeleo ya chama chetu. Miongoni mwa bidhaa kubwa za SACCOS ni suala la mikopo, ambapo katika taasisi kama hii kuna aina tofauti za mikopo ambayo huweza kuchukuliwa na wanachama kwa ajili ya kufanya biashara na shughuli tofauti za kiuchumi na kijamii ambazo zinasaidia katika maisha ya kila siku na kupata kipato cha uhakika. Kama mlivyoeleza katika risala yenu, ushirika huu ulianza kama kikundi cha watu wa Tanga wanaoishi Zanzibar, lakini baada ya kuona umuhimu wa kuwa pamoja na kutambulika kisheria, mkaona ni vyema kusajili na kuwa chama cha ushirika cha akiba na mikopo. Nawapongeza sana kwa juhudi zenu hizo za makusudi. Huu ulikuwa ni uamuzi sahihi na wenye dhamira njema kabisa. Ni imani yangu kuwa SACCOS hii haitokuwa ya Watanga peke yao, bali ni kwa ajili ya raia wote wa Tanzania ambao wametimiza sifa na vigezo vya kuwa wanachama wa SACCOS hii kama miongozo ya kisheria inavyoelekeza. Aidha, ni waombe ndugu zangu, muongeze uhamasishaji kwa wanachama hasa wa jinsia ya kike ili kuongeza ushirika wao kwenye SACCOS hii. Kwa vile historia inaonyesha tokea ilipoanzishwa rasmi SACCOS hii mwaka 2008, akina baba wamekuwa ni wengi zaidi kulinganisha na akina mama kwa mujibu wa takwimu tulizosomewa hapa. Ndugu wanachama, naomba wanaushirika na wananchi wote kutoa ushirikiano ili tuweze kufanikisha mageuzi haya ambayo tumeyakusudia. Kuimarisha vyama vya ushirika ni moja ya mkakati wa kupunguza umaskini miongoni mwa wananchi katika jamii yetu. Mkakati huu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar unatekelezwa na wizara yangu kupitia Idara ya Maendeleo ya Ushirika. Aidha, wizara yangu inatekeleza programu mbalimbali za kuwezesha wananchi kiuchumi, hasa kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kwa kuwapatia mafunzo, mikopo na kuwaunganisha na masoko. Kwa muktadha huo, nawasihi muendelee kuwa pamoja na wizara ili muweze kufaidika na programu hizo. Ndugu wanachama, kilio na maombi yenu nimeyasikia kama ambavyo imeelezwa na msoma risala, ambapo amegusia baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo swala la kupatiwa uzio kwenye shamba mlilonunua pamoja na kupatiwa ofisi. Niahidi kuwa tunayachukua yote hayo na kwa kushirikiana na watendaji wenzangu tutajitahidi kuyapatia ufumbuzi kama mlivyoomba katika risala yenu. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati wanaSACCOS wote nchini kwa kuaminiana, kutunza fedha zenu pamoja na kusaidiana kwa kupeana mikopo yenye masharti nafuu.
Hii ni kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inayoelekeza kuimarisha upatikanaji wa huduma za fedha kwa wananchi. Pia ninawakumbusha kusisahau jamii inayokuzungukeni kwa kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kama tunavyohimizwa katika kanuni nambari 5 ya ushirika ambayo ni kuijali jamii. Tukumbushane kwamba lengo la kuwezeshana ni kupata ustawi wa maisha na maendeleo ya kiuchumi ya wananchi pamoja na familia zetu kwa jumla, ili sote tuimarike. Hapa niwapongeze viongozi kwa maamuzi yenu ya kuweka programu ya uchangiaji wa damu katika mkutano wenu huu mkuu. Hongereni sana kwa hilo. Ndugu wanaSACCOS na wananchi kwa ujumla, tukumbuke sasa nchi yetu ipo katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu. Hivyo niwaombe wadau mbalimbali kushirikiana na vyama vyetu ili kuweza kuifikia ile dhamira na azma njema ya serikali yetu katika dhana nzima ya uchumi wa bluu. Pia nitoe wito wangu kwenu kwa kukuhimizeni muendelee kushirikiana na vyama vikuu vya ushirika pamoja na idara ya maendeleo ya ushirika kwa kuhakikisha kuwa vyama hivi vinakuwa imara, endelevu na vyenye kuleta tija na manufaa kwa wanachama, jamii na taifa kwa ujumla. Tukumbuke ya kwamba ushirika huzai tajiri na usilete migogoro. Ninawaasa wanaushirika wote sasa kujisimamia na kuendesha ushirika kiushindani na kibiashara. Kwa hivyo viongozi, watendaji na wanachama wote tuwe na usimamizi mzuri wa kuviendesha vyama hivi kwa uadilifu. Niendelee kutoa msisitizo kama ambavyo walivyotangulia kusema wenzangu hapa kwamba majadiliano ambayo yatakuwa yanafanyika katika mkutano huu yaishie humu ndani na kusiwe kuna migenge ya mikutano hapo nje. Maamuzi yote yakubaliwe ndani ya mkutano halali huu ambao mmenipa heshima ya kuja kuwafungulia. Lakini vile vile tusisahau kuwawajibisha viongozi wetu kikamilifu pale ambapo tunaona kuna haja ya kufanya hivyo. Tukosoane kwa misingi ya kisheria na kanuni ambazo tumewekeana, tupeane miongozo, lakini vile vile tulete hoja ambazo zinaweza kukijenga na kukiimarisha chama chetu ili kiweze kukua zaidi na hatimaye kufikia yale malengo ambayo mmekusudia. Pia tushirikiane katika kukemea na kuacha kabisa vitendo vya udhalilishaji na tutimize wajibu wetu katika kufanya kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo katika vyama vyetu. Na hapa nitoe msisitizo kwa viongozi, mwenyekiti na katibu, kuhakikisha kwamba tunapingana kabisa na viashiria vya udhalilishaji pale ambapo tunatekeleza majukumu yetu ya msingi tunapotoa mikopo kwa wanachama wetu hawa. Tuhakikishe kila mmoja anaheshimiwa kwa kuzingatia sheria na miongozo ambayo imewekwa, lakini vile vile tusimbague mwanachama yoyote kwa misingi ya dini yake, rika lake, jinsia yake na wapi anapotokea kijiografia. Aidha, nisisitize kwa idara ya maendeleo ya ushirika izidishe juhudi katika kusimamia vyama vya ushirika na kutumia mfumo ya kidijitali wa usimamizi ambao utasaidia na kurahisisha utekelezaji na kuleta ufanisi wa usimamizi wa vyama vyetu hivi vya ushirika. Mwisho, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wanaushirika wote mliofanikisha shughuli yetu hii muhimu. Nawapongeza viongozi, watendaji na wanachama wote kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kwa njia moja ama nyingine kulifanikisha jambo hili muhimu. Kiukweli shughuli imefana sana, wanachama mmejitokeza kwa wingi. Hongereni sana kwa kuitikia mwito wa kushiriki katika mkutano wetu huu. Hii inatupa faraja sisi kama wizara, na ni imani yangu kwamba inakupa wewe faraja, mrajisi wetu wa vyama vya ushirika, wa kuona kwamba kuna mshikamano Umoja na maelewano ya wanachama na viongozi na watendaji wote wa Watanga SACCOS. Niwakuombeni mshikamano huu muendeleze ili kujenga vyama imara na vyenye tija. Sasa napenda kutangaza rasmi kuwa mkutano mkuu wa ushirika wa Watanga SACCOS umefunguliwa rasmi leo tarehe 26 Februari 2023.